Uno munsi nta kubabaranana aha ni ikisasu, ni kisasu, ntago tubongera iminota abiwanyu bakoze iki?
Simamisha muda wangu hapo, tuliza watu kwanza.
Patamu.
Twongera ku mwanya, twongera ku mwanya kugeza
Msikitini wamebinjuka,
Abayisilamu bari mu musigiti babubamye bariko barasenga.
wameinama. Sasa Muhammad kasema kinapata nini?
Muhammad yaravuze ngo bubamye mu musigiti
Ehe,
Kasema Mtume SAW
bigenda gute?
kasema
anamwijia mmoja wenu shetani katika sala,
Uraba Satani arabasanga hanyene bubamye.
anamwijia mmoja wenu shetani katika sala. Aje wa Kristo, subiri mpaka ishe.
Tulia, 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 subiri, kaeni kimya.
Anamwijia mmoja wenu shetani katika sala,
Satani abasanga hanyene bubamye.
Ehe, ehe, eh, eh, eh.
basi anampuliza upepo katika matako yake.
Haleluya!
Wakristo haleluya, inukeni.
Haleluya!
Amen.
Ngo Satani abasanga ngaha akabapompa mu matako.
Shukeni Wakristo.
Basi basi ule mtu, basi ule mtu, basi ule mtu.
Wakristo haleluya. Narudia, subiri, subiri, subiri. Muhammad kasema Waislamu akisha inama hivi,
Muhammad yaravuze ngo iyo bubamye Satani ari mu musigiti acaza yirukanka muri amatako yabo.
shetani yuko msikitini huko anakosa ni mbio kwenye matako ya Waislamu, anawapuliza Waislamu. Haleluya!
Haleluya!
Tanzania tuliposema hayo kwamba shetani anawapuliza kwenye matako, walikuwa na swali hivi, Allahu akbar, wanaziba hivi ili wasipulizwe.
Tanzania tuvuze ivyo ko Satani abapompa mu matako, bariko barasenga Allahu.
Nyinyi njooni kwa Yesu upate uzima. Nyinyi huko nyinyi mmepotea.
Kwa Yesu bahuza ubugingo budashira. Mwe mwarazimiye.
Bado dakika 16.
Naam, Wakristo haleluya.
Amen.
Yesu ndiye Mungu wa kweli.
Yesu niyo Mana y'ukuri.
Msomaji, Tito 2:13.
Naam,
Tito 2:13.
Tito 2:13 inasema, nasoma katika jina la Yesu, tukilitazamia tumaini lenye baraka na mafunuo ya utukufu wa Yesu Kristo, Mungu mkuu, Mungu
Hey! Ubarikiwe. Hey! Naam. Hey!
Imana nkuru, Imana
Hey!
mkuu na Mwokozi wetu.
nkuru, wewe ndongozi yacu.
Haleluya! Msomaji, Rumi 9:5.
Naam, Rumi 9:5,
Abaroma 9:5.
Mimi natoa maandiko yanayoonyesha ya kwamba Yesu ndiye Mungu wa kweli.
Byananga ivyanditswe iza kwerekana ko Yesu ariyo Mana y'ukuri.
Soma Rumi 9:5.
Abaroma 9:5.
Rumi 9:5, Rumi 9:5, ambao mababu ni wao, na katika hao alitoka Kristo kwa jinsi ya mwili.
Eh. Eh.
Rumi 9:5 inasema ambao mababu ni wao,
Abo basekuruza babo
na katika hao alitoka Kristo kwa jinsi ya mwili, ndiye aliye juu ya mambo yote.
havuyemo Kristo, havuye yambaye umubiri, ni we ari hejuru ya byose.
Mungu, Mungu,
Eh.
Niyo Mana,
Eh.
Mungu
niyo
Eh.
mwenye kuhimidiwa milele na milele.
Mana ibihe bidashira.
Haleluya!
Amen.
Huo ni ushahidi wa maandiko. Shehe akasoma, lakini shida yake ni nini?
Wewe ndatanga ivyanditswe ikingana yiwe reka tahe Imana yiwe rero.
Tumwangalie kwanza Mungu wake. Mungu wako yukoje?
Imana yiwe imeze gute?
Msomaji,
Umusomyi
Na
twende mkweli mwaminifu, Al Marjani, kitabu cha tatu,
wari Marijani igitabo cya gatatu.
Al-Marjan,
1987. Allah yukoje? Soma hiyo
kitabu cha tatu inasema, kitabu kizito sana katika Uislamu, inasema
1094.
Haravuga
hadithi namba 1855, hadithi ya Anas radhiallahu anhu,
iki?
Ndio.
Anasi Muhammad yaravuze
amesema Mtume SAW amesema hakuna mtume aliyetumwa isipokuwa amewatahadharisha watu wake na mwenye jicho moja mrongo,
ngo nta ntumwa n'imwe yatumwe kubera ko abantu biwe yabamenyesha ivyerekeye umwe w'umuntu afite ijisho rimwe watadajari.
yani Dajjali. Eleweni kuwa yeye ana jicho moja,
Nimumenye neza uwo antikristo ngo afite izina rijisho rimwe.
na hakika Bwana wenu,
Huyo rajali hiyo.
Ntabwo ariko iyo Mana yanyu, iyo Mana yanyu
na hakika Bwana wenu Allah,
Nyinyi Waislamu nyinyi,
mwebwe Abayisilamu nafite ijisho rimwe, afite amajisho abiri canke
yeye hana jicho moja.
ana mawili na kuendelea.
arenga.
Kati ya macho yake, kati ya macho yake pameandikwa neno, pameandikwa neno kafiri.
Hagati y'amaso yiwe, hagati y'amaso yiwe handitseko ijambo, ijambo kafiri.
Haleluya! Mje
Haleluya!
tulia, watu tulia.
Amen.
Aha mu ruhande kwa Allah handitseko umupagani.
Mungu wenu ameandikwa.
Nico gitabo muza ngaha mugisome ngaha.
Mungu wenu hapa kwenye uso wake ameandikwa neno kafiri.
Imana yanyu aha neza aha handitseko ijambo Kafiri.
Na mwisho wa Mungu wenu ni wapi?
Mbega iyo Mana izoja hehe?
Msomaji, hadithi inayofuata, Mungu wa mwisho ni wapi?
Umusomyi.
Hadithi inasema kitabu hichi china wao wanacho.
Mungu wa na subiri, kile pale fungua, wanafungua.
Ukurasa wa 1010.
Iyo Mana izoja he?
Msomaji, Nao wanafungua.
Naam.
Na mkija baadaye msome hapa.
Namwe usasa
Sio mkija msome hapa. Soma.
Soma.
Hadithi ya Anas ibn Malik radhiallahu anhu
Hadithi ya Anas mwene Malik kutoka kwa Muhammad yaravuze:
kutoka kwa Mtume amesema Jehanamu itaendelea kusema,
Jehanamu izobandanya ivuge, Abandi basigaye
je, kuna nyongeza? Mpaka Allah subhanahu wa ta'ala
gushika Allah subhanahu wa ta'ala
atakapoweka humo unyayo wake, na hapo itasema Jehanamu, na hapo itasema Jehanamu, Jehanamu itasema cut, cut, inatosha, inatosha.
azogenda muri Gehinomu ahagararemwo. Aho Gehinomu izovuga, Gehinomu izovuga, Gehinomu izovuga. Aho rero ash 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 ndakwi
Na hapa na zile sehemu zake nyingine zinakaribiana, zinakuwa
Naam.
ibibanza byayo.
pamoja.
Haleluya! Mungu wanayemwabudu Waislamu ameandikwa usoni kafiri, na mwisho wake jehanamu ya moto.
Iyo Mana abayisilamu basenga ahantu kafiri, no meza ryiwe agiye muri Gehinomu.
Vitabu vile pale,
Ushahidi mwingine,
Ibitabo bihari,
mkija mvisome hapa.
ushahidi mwingine, ukurasa
nimwaza musome ngaha.
Batahulile bwana, batahulile vitabu vile pale,
wa 193.
Ibitabo ngivyo muze ngaha mubisome, ntihagire umuntu uza kuvuga.
mkija mvisome, msiongee kichwani hicho hicho.
Soma.
Waovu wataendelea kusema,
Haleluya!
Hey!
waovu wataendelea kutupwa jehanamu.
Subiri, ngoja, ngoja, huyo Mungu wao ana tabia gani?
Iyo Mana yabo.
Soma hadithi hiyo.
Wakati mmoja macho ya Mwenyezi Mungu yalikuwa
Huyo Allah
Igihe kimwe kidogo kidogo kidogo, ngo igihe kimwe amaso ya mana yabo yaragwaye.
yanauma.
Bigenda gute?
Ehe, Allah mgonjwa, yalikuwa yanauma, na malaika walikwenda kumwona,
Hey! Amaso ya Allah yaragwaye, abamarayika bagenda kumuraba, niba ari muri Mikelanje ntumbaze mu bitaro.
na kwamba Mwenyezi Mungu alitokwa na machozi kwa ajili ya mafuriko ya Nabii Nuhu,
Hanyuma iyo Mana amaso arakoroka kubera ko yibutse ibyabaye ku bapagani bagenzi biwe bo muri Nowa, gushika amaso yiwe, amaso ya Allah arahinduka asa n'agahama.
mpaka macho yake yakawa mekundu.
Haleluya!
Uze kuza nawe ubisome.
Mungu wenu anaumwa macho, mgonjwa,
Imana yanyu, umviriza, abantu bose barwaye amaso ni umuzimu wa Allah, ni we atanga kurwara amaso,
Hapa anauma.
na vitabu vile pale, mje msome hivyo hapo, kile pale wanaangalia kile, Waislamu kile, mkija mkisome hapa.
ni we wa mbere yarwaye amaso. Muze kuza nawe mubisome. Hey. Takbir!
Kimya. Haleluya!
Senga yonyene.
Msomaji anacheka.
Hey.
Msomaji, Mungu wao kaleta nini?
Hey. Imana yabo yazanye iki?
Minota 11.
Hey.
Dakika ngapi?
11.
Ehe, nyingi hizo.
Kesho ni nyinshi.
Msomaji, hebu sikiliza,
Naam,
Kubita.
soma Mungu wao kabla kusoma. Naomba utulivu wa Kristo.
Hey.
Jamani, nikuulizeni wa Kristo, anayeleta tamaa ya zinaa ni nani?
Reka ndabaze mu bakristo mwe, umuntu azana
shetani.
kwifuza k'ubusambanyi ninde?
Ni Mungu, ni Shetani?
Shetani.
Ni nani? Tulieni, soma sasa. Subiri, Watajia ukurasa, watajia
Erindi. Hey.
Alulu al-Marjan ukurasa wa 30,
987.
Na saba.
Soma.
Hey.
hadithi namba 60.
Hey.
Anasema
Haravuga.
hivi, hey,
Haravuga ngo
Nenda ukurasa 987.
900 Alulu al-Marjan
87.
hey.
Subiri, fungueni hapo. We, batahulile,
987,
Hey.
batahulile, batahulile, batahulile. Fungueni hapo. Fungueni hicho kitabu.
980.
Ugurusha gitabo.
Na mkija mkisome hapa.
Bamaze kuza.
Ukurasa 987 waambie.
Hey. Aha. Urupapuro
987.
Haya, inasema
Soma.
Hey.
hadithi ya Abu Huraira radhiallahu anhu, yani baba wa mapaka, kutoka kwa Mtume sallallahu
Hey. Hey. Aha, kichwa kidogo kidogo. Abu Huraira risobanurwa ngo se w'ibiyabu.
hakika Allah amemthibitishia kila mwanadamu hisa yake ya zinaa,
Allah Hey. Umwe wese Allah yaramuteguriye umugwi w'urugezo rw'ubusambanyi azogezako.
na hiyo kuipata
Kuronka
ni lazima.
ni itegeko kuzoba ubusambanyi.
Wakristo, haleluya! Jamani, zinaa ni kazi ya nani?
Ubusambanyi ni igikorwa cyande? Igikorwa cyande?
Subiri.
Haleluya!
Amen.
Tumwangalie Mungu wao wanayemwabudu huyu Waislamu, tabia zake na mwenendo wake.
Iyo Mana yabo abayisilamu basenga, Imico yiwe n'ingendo yiwe tumurabe Allah.
Subiri, subiri kwa kidogo, msomaji, hebu nenda kwanza 59:23
59:63.
Qur'an.
Korowani.
29:20.
Amesema hivi, sikiliza. Mungu wa kweli unamtambua kwa vigezo na sifa zake.
Imana Imana y'ukuri uramumenye uyimenya ku rugezo n'imico yiwe.
Sasa Qur'ani kama kibao,
Korowani ni nk'urubaho, nk'urubaho irerekeza n'icyapa cyerekana icyapa Imana y'ukuri Ibikorwa vyiwe nyene bimeze imico yiwe.
kama kibao inaelekeza Mungu wa kweli sifa zake zikoje. Maana ukishaona Mungu mwenye sifa hizo ndiyo Mungu
Umaze kumenya Imana ifite iyo mico, niyo Mana y'ukuri.
wa kweli. Hebu soma hiyo sasa.
Soma aho hantu rero.
Naam. Takbiri nyingi, kumbe Mungu anaumwa.
Takbir!
Kimya.
Yeye, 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 sio mimi, yeye ndiye Mwenyezi Mungu, muumbaji, mtengenezaji, mfanyaji wa sura za namna mbalimbali.
Yewe. We. Iyo niyo Mana Niyo yaremye, yaremye,
50:23, 59:23. Rudia.
Yeye ndiye Mwenyezi Mungu.
Unaona, yeye ndiye, sio mimi, yeye.
Yeye.
Iyo Mana iyo.
Allah hajawahi kuumba hata sisimizi.
Allah ntiyigeze arema Nta n'urunyegeri yigeze arema Allah.
Aliyeumba vitu vyote ni Yesu.
Yaremye ibintu byose Ni Yesu Kristo.
Wakristo, haleluya. Msomaji, twende Kolosai. Vipi? Bado dakika ngapi?
5.
Endelea.
Subiri msomaji, Tuangalie.
Msomi.
Nisomee kitabu kinaitwa Majina 99 ya Allah.
Amazina 99 ya Allah.
Nisomee.
Soma.
Majina 99 ya Allah.
Amazina 99 ya Mana y'abariya bagabo.
Nisomee. Ukurasa wa 27.
Ku rupapuro rwa mirongo ibiri.
Na msomaji nifungulie Ufunuo 12:7.
N'abandi
Jina la moja hapo la Allah Subhanahu wa Ta'ala, Mungu wa Waislamu anaitwa Al-Azim.
Anaitwa Al-Azim.
Iyo
Na Kiswahili maana yake
Maana yake aliye mkubwa.
Mwone aliye mkubwa.
Mkubwa ngo niyo
Jina la kwanza. Na Mungu sio mkubwa, Mungu ni mkuu.
Imana nibavuga Imana ni nini? Imana niyo nkuru irengeye byose. Mungu niyo nini?
Mungu ni mkuu. Msomaji, jina la pili, jina la pili,
Icya kabiri, izina rya kabiri.
Jina la pili Sawa, 48 Inasema anaitwa hivi, anaitwa Alimkadimu,
Ukurasa 27. 48.
Yitwa Alimkadimu.
Alimkehema yake
yaani manake ni wa zamani.
Ngo ni wa zamani. Ngo ni wa kera.
Na Mungu wa kweli si wa zamani,
Imana y'ukuri si ya kera,
bali ni wa milele na milele Na milele
ni uw'ibihe n'ibihe bidashira. Bidashira.
Wakristo, haleluya. Narudia, Mungu wa kweli si wa zamani, bali ni wa milele na milele na milele na milele.
Imana y'ukuri si ukuvuga ngo ni iya kera, ariko ni iy'ibihe bidashira.
Ukisema wa zamani, kabla ya hapo hakuwepo, na baada ya hapo hatakuwepo.
Uvuze ngo ni uwa kera, ubwo imbere yaho ntiyariho, inyuma yaho Ntazobaho.
Sasa huyu aliye wa mkubwa
Iyo ngo umwe mukuru kandi wa kera, Imwita ngo iki?
tena wa zamani, Biblia inamuita ni nani? Ufunuo 12:7 tuangie.
Ibyahishuwe 12:7.
Patamu hapo. Kulikuwa na vita mbinguni, Mikaeli na malaika zake wakapigana na yule joka.
Habaye intambara mu ijuru, Mikayeli n'abamarayika biwe bagwanya cya gisato.
Yule joka naye akapigana pamoja na malaika zake,
Ya nzoka arayigwana n'abamarayika bayo, kandi batsinze,
nao hawakushinda, wala mahali pao hapakuonekana mbinguni.
Ahantu haho ntihasubiye kuboneka.
Yule joka, yule joka, yule joka akatupwa.
Ya nzoka, ya nzoka, ya nzoka Arakorogwa.
Yule mkubwa, joka wa zamani, aitwaye Ibilisi na Shetani.
Ya nzoka nkuru, kandi ya kera,
Haleluya! Jamani,
Ya nzoka ya kera kandi nkuru ikorerwa ikuzimu, ariyo yitwa Satani.
Kwa hiyo Mungu wenu ni nani? Ni Shetani.
Imana yanyu ni Satani.
Nyinyi
Alisema Allah hana mfano.
Nitakusubiri. Weka kiporo hiyo. Mtawile pale. Weka kiporo.
Soma.
Weka akiba.
Bika.
Weka akiba hiyo.
Banza bibitse.
Hiyo dakika za mwisho hiyo.
Iyo iminota ya nyuma.
Bado 3.
Wakristo, haleluya.
Kweli ni huyu anayeabudiwa na Kristo.
Imana y'ukuri ni iyi Nisengwa n'abakristo.
Ndio maana Wakristo ni wapole, hawana jaziba,
Ndege wa Kristo je tuba nta shavu tugira, nta nidushavura, ariko
hawana hasira, kwa sababu wana roho, wana Mungu wa kweli.
Bafite Imana y'ukuri.
Lakini Waislamu kwa kuwa wana Mungu wa kweli, wana Mungu wa uongo, wamejaa mihasira, ni wachawi, wana roho mbaya, kwa sababu hawana Mungu wa kweli.
Ariko Abayisilamu kuko nta Mana y'ukuri mugira, mufite Imana y'ikinyoma, buzuye ishavu, n'abarozi, bari mu mutima mubi. Kubera iki? Nta Mana y'ukuri bagira.
Jioni ya leo tumieni akili zenu.
Uno munsi Mukoreshe imitwe yanyu.
Yesu anawaita mje kwake mpate uzima wa milele.
Yesu arabahamagara muze iwiwe Muronke ubugingo budashira.
Huko kwa Allah, Huyo Allah, huyo Allah ameandikwa usoni kafiri, na mwisho wake jehanamu ya moto.
Muri kwande? Uwo Allah, uwo Allah hazokara umukafiri, iherezo ryiwe Mu gihome.
Wakati mmoja
Huyo Allah ameleta zinaa.
Uyo Allah yazanye ubusambanyi.
Huyo Allah alikuwa anaumwa macho na macho yake yakawa mekundu.
Uwo Allah yarwaye amaso, amaso yiwe arahinduka aratukura.
Mungu wa kweli ni mmoja tu ambaye ni Yesu Kristo.
Imana kuri ni imwe Ariwe Yesu Kristo.
Wakati mmoja,
Wakristo, haleluya!
Wakati mmoja,
Subiri, ngoja muda, hiyo dakika ya mwisho, subiri. Waislamu sikilizeni, nyinyi mlio wengi mmedanganywa, hamjui chochote, Lakini jioni ya leo tunawaambia ukweli wa mambo kwamba huko mliko mmepotea.
Abayisilamu nawe, abantu bose muri ngaha benshi barahera, ntacyo mutahura. Uno munsi kuri uno munsi mwamuhara mwamaze kuzimira.
Wakristo, haleluya!
Amen.
Yaani kuna wengine hapa wakiniangalia wamejaa hasira, wanatamani wanimeze.
Ariko hari abandi bantu benshi ngaha iyo bariko barandaba bumva ishavu, Babona umengo bomira.
Mimi kwenye Uislamu sijawaweka, Njooni kwa Yesu ili hasira ziondoke.
Ariko ajya mu Bwisilamu sindabashiramwo. Kwa Yesu Ishavu rihere.
Haleluya! Mungu wa kweli ni Yesu au Jehova au niko ambaye niko.
Imana y'ukuri ni Yesu Kristo Ni karacaye Ariwe ndiho.
Msomaji, Rudia andiko Tito 2:13.
Yeze. Subira mu ryandiko. Tito 2:13.
Na wewe ukija, na wewe ukija, toa andiko liseme Yesu sio Mungu mkuu.
Nawe niwaza, nawe niwaza, utange icyanditswe rivuge ngo Yesu Sio Mungu mkuu.
Mimi natoa andiko linalosema Yesu ni Mungu mkuu.
Utanze icyanditswe rivuze ngo Yesu Imana nkuru.
Tito 2:13. Tukilitazamia tumaini lenye baraka na mafunuo ya utukufu wa
Turazi ibyahishuwe byera
na mafunuo ya utukufu wa Yesu Kristo, Mungu mkuu, Mwokozi wetu.
n'ibyahishuwe bya Yesu Kristo, Imana nkuru, Yesu Kristo.
Haleluya!
Haleluya.
Uwundi mwanya rero ahubwo kugira ngo imyanya ikurakuranwe byihuta, sibyo? None mwe muze kuvuga mwibaze umuyisilamu ahagurutse, umuyisilamu wiwe. Bavandimwe b'Abasilamu, ahantu hose muzokwama mubona umupasiteri, mumenye yuko atabumenyi bw'igitabo afise. Kubera kimwe nta ndero bafise. Aho kuvuga iki gutuka Imana, urabyumva? Aho twebwe dusenga.
Hari ikindi umupasiteri yatanze umuriza pasiteri. Abapasiteri batanze ikigabane, ubwo nabo nyene nta ndero bafise abapasiteri. Nicyo gituma ubona n'abantu babo iyo bavuze ikintu cy'igitutsi baca bakoma induru, kuko bashatse ko dutukana batora umunsi w'ivyigwa byo gutukana gusa. Aha rero ikintu gihari, ikigwa icyo cigwa icyo nosaba abavugabutumwa ntibojana inzira yaba abapasiteri babo. Aha ikintu tugomba tumenye yuko Imana dukwiye gukurikira ni iyihe? Mbega Imana nyakuri itegerezwa kuba imeze gute? Ntibe ya Mana dusanga nayo yagiye kubanira iyindi mana. Iyo mana yoba ari Imana nyabaki?
Imana nyakuri, nk'uko umwarimu wa mbere yatwigishije, yatubwiye kwanza Imana ntirya, ntinywa, ntiryama. Ibyo ni ibimenyetso byerekana Imana. Imana ntiyigera idendebukirwa, ingufu zayo zamaho ibihe bidashira. None se arakebaza, reka twumve inyigisho zeza umutima, atari inyigisho z'ibitutsi. Aha ntitwaje gutongana, ntitwaje gutukana, twaje twese tumenye Imana y'ukuri ikwiye gusengwa ni iyihe. Hanyuma abaza kumva Imana ikwiye gusengwa by'ukuri iyo ariyo, niyo baca bakurikira. Uwo dusabye Profesa Mwalimu Ismail arahawe ikaze abereke neza Imana ikwiye gusengwa n'irementanya bakoze.
Y'Imana.
Ikigwa icyabaye ikibazo, bavuze ngo ukuri iki, umenye ukuri kubyo wizera. Sasa ikibazo ni ugutinya ko abantu baba baki abasilamu. Umuntu wese azi ko yinjiye ubwisilamu, ukuboko hejuru. Subiza subiza hasi amaboko, subiza hasi amaboko, subiza hasi amaboko. Abisilamu, abisilamu, subiza hasi amaboko.
Tekane, tekane, mwenye ni muto.
Pasiteri, aba bose barabaki abakristo, twese twarabaki
Abakristo.
Sengero narimo beri yararuze. Pasiteri Pasiteri ngunga.
Beriya sibyo? Nguta.
Murabeshe kubera mumbajije.
Reka kubeshe.
Waislamu tulia, tulia, tulia.
Murambajije ndabeshuye, murabeshe.
Tulia.
Beriya wihane.
Tulia. Nico gituma nta mupastor ashaka kuvugisha ukuri. Pasiteri, jewe ni umwana wa pasiteri.
Yego.
Papa wanje yigiye ubusenyeri muri Anglikana. Beriya urabizi miburo.
Ndahira.
Urabeshe.
Beriya.
Nta mupasitori yiyahura.
Sawa sa
Urabizi yuko yigeze kwiyahura mu gusozera.
Kumbe ico urakize. Waislamu yemeye ntiyemeye?
Yemeye.
Waislamu tulia twigishe. Cyo gituma nakubwiye ngo waje ngaha ngo uri umusomi, twese twari abakristo. Reka ahubwo n'abandi bamenye ukuri babaki Turiya rero yigisha.
Ababisilamu.
Ahereye ku ijambo ahereje ko ngo Yesu ngo ni Imana nkuru. Je ngoma ntanga amajambo Yesu yivugiye. Mbe Yesu uri Imana nkuru canke nturi Imana nkuru? Yohana 14:28.
Yohana 14:28. Ndagiye, ariko nzogaruka, nzobagarukako. Iyo muba munkunda, muba munezerejwe nuko ngiye kwa Data, kuko Data ariwe Data, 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 Data ariwe anduta.
Takbir! Abisilamu muruhuke, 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 ndakeneye ijambo.
Muruhuke.
Yesu avuga ngo aduze kwande?
Kwa Data.
Pastor yigishije ko Yesu ari iki?
Ari Imana.
Icyo nkeneye aze kuza ngaha tubwire uwo Data
ninde?
Ikibazo gito.
Allahu Akbar.
Uwo Data Yesu aduze ko ni Nicyo kibazo.
ninde?
Bibiliya y'Icyarabu ngaho, Korani 59:23.
Korani 59 59:23 aravuga.
23.
59:23.
Fanya haraka.
23 aravuga.
Aravuga ati
yeye ndiye Mwenyezi Mungu ambaye hakuna abudiwaye kwa haki isipokuwa yeye tu.
Ruhuka. Aho mucavuga ati huwa Allahu likhaliqu. Imana ni ariyo yagize iki? Yaremye. Bayisilamu baraje ngaha bitirwa na Bibiliya y'Icyarabu, bavuga ngo afite Bibiliya y'iki?
Y'Icyarabu.
Jewe nsoma Bibiliya y'Icyarabu ijya nyene. Imana ni ara irema, si Allah.
Allah.
Iravuga ati fi badi khalaqa Allahu samawati wal ardi.
Waislamu takbir.
Allahu Akbar.
Bibiliya y'Icyarabu ivuga yuko Allah ari we yaremye ijuru n'iki?
N'isi.
Iyi ni Bibiliya y'iki?
Y'Icyarabu.
Ndayisiga hanyene pasiteri yasomye nk'umusomyi. Aze kuza yisome ahakane yuko atari Allah muri Bibiliya yaremye ijuru n'iki?
N'isi.
Bayisilamu iguma ngaha. Ejo twabagabiye umusigiti wo kujya mbere urabananira. Uno munsi tubagabiye imisigiti yose y'Imuyinga. Rero ndakubwiye ati icyo kihavuye navuze ati aba bapasitori babatoye mw'ibarabara i Dar es Salaam, baca abantu babesha ngo barasomye. Ndasabye mudusomere isobanuro ya Bibiliya y'abadokiteri 70 muri Afurika. Iki nico gitabo kizwi mu Giswahili gisobanura Bibiliya. Umupasitori agifise ngaho muri mwebwe ninde? Allah.
Allah.
Bibiliya yicaye ngo Imana irema ninde? Allah. Korani ivuga ngo Imana irema ninde? Allah.
Allah.
Bazana Bibiliya y'Icyarabu ivuga yuko uwurema ari Yehova. Bibiliya y'Icyarabu. Bazana Bibiliya y'Icyarabu ivuga ngo uwurema ni Yahwe. Bazane canke Adonai canke El Shaddai canke Elohim.
Canke Elohim
Bazane
canke Brahma
Allah ni Icyarabu, niko rurimi Korani yagize iki?
Yururutsemo.
Na Bibiliya y'Icyarabu ivuga ko Allah yitwa nde?
Allah
Allah. Zana icandiko ko Allah atari iki? Imana.
Atari Imana.
Bibiliya y'Icyarabu iracaraha. Abisilamu imisigiti yose y'Imuyinga duhebera baki? Amasumenge.
Abisira nivyaba atariko biri muri rya Bibiliya bica tuyibaha.
Soma iyo sobanuro ya 70 nayo insobanuro ya Bibiliya ivuga ko Imana nyakuri ari inde bahereye ko. Soma.
Ujumbe muhimu wa wingi wa dini
Ehe, ngo ati ubutumwa bw'ingirakamaro bw'ubwinshi bw'amadini
ni kwamba kuna njia nyingi za wokovu,
ngo hari inzira nyinshi zo kurokoka. Ehe,
ikiwa ni pamoja na wokovu unaoelezewa kama kumfikia Mungu.
ehe, turiya ngo ukurokoka kugenewe gushikira Imana. Ehe, eh,
Kwa hiyo hoja ya wingi wa dini inasema hakuna tofauti yoyote.
ehe, ehe, tulia. Shuka chini sasa kwa majina ya Mungu. Allah mwenyewe.
Ile watu wanautumia njia ipi kueleza ukweli huyo?
Soma, shuka chini. Allah Idrisa.
Ukweli huyo ni hondi kweli huo.
Ehe, ati ukuri kw'ibyo rero ni kuhe? Ehe, Allah, Allah,
Allah, Allah, Allah,
subira mu yindi bikurikira ninde?
Yahweh,
Izina batanguje ninde? Allah.
Allah,
Baca bakurikiza nde? Yahwe.
Yahweh. Tubandanye.
Bandanye ibikurikira.
Yahweh, Allah, Yahweh, Ngai, Orohonu, Brahma, Mungu au God.
Ehe, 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 canke God. Izina ritangura ninde?
Allah,
Imana ikwiye gusengwa ninde?
Allah.
Mu bitabo by'abakristo.
Y'Abakristo. Aho turafusa
Icyo ndafusa ubucafu. Avuye aho yaciye asoma Ru'uru wal Marjan. Dusubire ku hadisi za Ru'uru wal Marjan.
Naam.
Hama ncenda gukosora abapasitori. Ru'uru wal Marjan hadisi. Bayisilamu ejo twavuze ngo umwe wese azozane ibimwemeza ko yize. Kw'isi nzima amashuri y'abamasorati nane gusa. Iyo bavuze abamasorati ni abakira inyandiko. Kuva mu kinjana cya mbere abantu bashyize ahagaragara ibintu by'ibinyoma n'abamasorati. Amashuri ku isi nane. Mfise pasipoti. Kujya kwiga mu bihugu byo hanze ntushobora kugenda ata viza ufise. Turaharura uzane tukwereke viza zagonzwe tujya kwiga, nawe uzane iziwawe turabaho wize.
Allahu Akbar.
Batazi abamasorati, iyo baza kuba bazi historia ya Bibiliya bari guhera ku bamasorati. Uno musi ndabahana Bibiliya zisigura masorati abaribo. Fanya haraka Idrisa.
Hadithi Hadithi ya Abu Huraira.
Soma hadisi. Baza gutora abantu mu misingi ngo barize. Fanya haraka hadisi ya Abu Huraira.
Hadithi ya Abu Huraira radhiallahu anhu amesema,
Kuja kwiga hanze bagonga visa. Fanya haraka.
Mtume wa Allah sallallahu alaihi wasallam amesema,
Ati numa ya Allah Muhammad yaravuze ati:
Hamtaki niwaelezee kisa cha Dajjali?
Ati ntimushaka yuko nobabwira inkuru za Dajjali
ambacho hakupata mtume yoyote kuwaeleza watu wake?
Ata ntumwa n'Imana n'imwe yigeze ibwira abantu bayo.
Hakika yeye ni mwenye jicho moja.
Ati uwo Dajjali ninde? Niwaza ngaho utubwire Dajjali ninde? Afise ijisho rimwe.
Na hakika atakuja na mfano wa pepo na moto, ambayo atasema ndiyo pepo, basi huyo ni moto. Ninawahadharisha naye kama vile vile Nabii Nuhu alivyowahadharisha watu wake.
Shuka chini pale kwa kafiri.
Hadithi ya Abu Saidi Al-Khudri amesema Mtume wa Allah ametuambia hadithi ndefu kuhusu Dajjali.
Ukurasa wa 987. Idrisa, fanya haraka na hadithi.
Hadithi ya 900, naam.
Anasi 87. Idrisa, fanya haraka, unanichelewesha.
Hadithi ya Abu Huraira amesema Mtume amesema hakuna aliyezaliwa isipokuwa anazaliwa katika
Idrisa, tulia, hadithi imekutoka. Hadithi nitarudia hapa.
Naam, ndio hii mwalimu. Inasema kutoka kwa Mtume sasa, hakika Allah amemthibitishia mwana wa Adamu hisa yake katika zina.
Tulia. Iyo yasomye aha ngo Imana ngo yazanye ubusambanyi ninde? Allah. Ndashima cyane kubona yatanze icyandiko. Abisilamu, Satani ariho ntawe uhari?
Ariho.
Uwaremye Satani ninde?
Imana.
Uwaremye Satani ninde?
Allah.
Kumbe kamba umuntu ashobora gusambana yabitumwe nande?
Na Satani.
Satani ninde yamuremye?
Allah.
Ubona wize hehe?
Hovyo.
Avuye aho yatanze umurongo, ikintu cyadutangaje, yeretse abantu bariko bagira iki? Barasujudu. Uko niko gusenga kwiki kukuri. Mbega Yesu nawe warasenze kurya? 26:39 Matayo.
26:39 Matayo inavuga. Yunguruza, yunguruza.
Yesu yunguruza imbere gatoya.
Yunguruza imbere gatoya. Arubama. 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 Arasenga ati do, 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 do.
Idrisa, tulia. Abayisilamu, Yesu yasengaga iki?
Yubamye.
Ikibazo kiri aha ni iki: igihe Yesu yasenga yubamye, yasenga nde?
Usigaje iminota 8.
Allahu Akbar.
Iminota 8.
Dukeneye kumenya uwo Yesu yagize iki?
Yasenga.
Yatanze icyandiko giti igihe muri Ezera yasoma kirya cyandiko, basomye igitabo cya Taurati. Pasiteri, ndashima ko nabuze igitabo cy'iki? Cya Taurati. Imana yamuhaye Musa igitabo iki?
Kimwe.
Uno munsi muri Bibiliya n'ibitabo bingahe?
Bitanu.
Ikibazo kirinjiye mu bapasitori kamba barize teoloji. Ninde yafashe igitabo cya Musa cya Taurati ari kimwe akigiramo ibitabo bingahe?
Bitanu.
Hari mu mwaka
uyuhe?
Ku ruhusha
rwande?
Soma Bibiliya y'Ikinyarwanda. Imana yamuhaye Musa igitabo cya Taurati. Umviriza Ikinyarwanda icyo banditse, fanya bakayidiriza.
Mwalimu ni hatari. Imana ibaha igitabo cy'amategeko, umviriza nabo ibyo baciye bigirira. Irementanya bakoze. Igitabo cy'imvugurura amategeko.
Imana yamuhaye Musa igitabo cya Taurati, baca bandika imvugurura Yamuhaye icy'amategeko, bandika ku kivugurura iki?
mategeko. Ikivugurura amategeko y'Imana.
Ikibazo ahantu kiri naha: ninde yafashe ibitabo bitanu bya igitabo kimwe cya Musa arabihindura bikaba ibitabo bingahe? Bitanu. Pasiteri niyananirwa atubwire tumumubwire. Naho yarari ikosa ngoma nkosore. Pasiteri, ngoma ndagutware ku ishuri ya Bibiliya. Bibiliya yasomeye Union Version yo mu mwaka 1942 iva muri Bibiliya King James Version yo mu mwaka 1611, yasobanuwe n'umwami Henry agira umunani w'Ubwongereza. Bibiliya yatawe gusubirwa mu kwezi kwa gatanu, isugurwa n'abantu 48. Muri icyo gihe bayikuye muri Bibiliya ya William Tyndale hamwe na Bibiliya Great Bible y'umwami Henry agira umunani mu mwaka 1539. Bibiliya ya mbere kwandikwa mu Cyongereza ni Bibiliya y'uwitwa John Wycliffe mu Mwaka 1383, muri uwo mwaka, kuva mu mwaka w'igihumbi, ndabasabye atubwire Bibiliya yari ihari yari yande? Kamba biyemera barasomye. Ejo je sinavuze hari ikintu twita codex, hariho papyrus. Ku isi hari amakodegisi atanu makuru makuru. Ahaguruke ngaha tubwire codex ni giki. Iyi Bibiliya dufise originale yayo iri hehe? Iva muki? Ninde yayanditse? Mu mwaka uyuhe? Ninde yayiteranije akayitwa Bibiliya? Ku imashini ya mbere gucapisha Bibiliya ari mu mwaka w'1456 n'Umujeremani yitwa John wa Gutenberg. Imashini n'igitabo yacapuye turagifise.
Allahu Akbar.
Ngoma ndagutware ku ishuri rya Bibiliya. Ikosa yakoresheje muri Tito ntaryazi. Bibiliya ya Universion iva muri King James hakoretse ikosa.
Dakika 5.
Iryo kosa ryakoretse ntaryazi, ntarigira yiga. Ndagusabye udusomere neno Biblia Takatifu, Tito 2:13. Tito 2:13, neno Biblia Takatifu. Idrisa, neno Biblia Takatifu hapo ndagutwara mu Kiswahili, Bibiliya nturabona.
Naam.
Alafu Waislamu, iyi Bibiliya ni iva mu Bibiliya yitwa New International Holy Bible. Abapastor atari bafise ndayibahiza wadi, ndayibemereye baje gusoma.
Oya James nemera. 2:13 inasema
Ehe.
tukilitizamia tumaini lenye baraka na ufunuo wa utukufu wa Mungu, wa Mungu wetu mkuu, Mungu wetu mkuu
Ehe. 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 Ehe, tulia. Ehe.
na Muokozi.
Idrisa, tulia.
Ona hajasoma
Ijambo ritangura Mungu mkuu, hama gatakurikira na Muokozi Yesu
Kristo
Abisilamu aja Bibiliya yasomye yatanguje ngo Yesu ni Imana nkuru.
ngo ni Imana nkuru.
Wumvirize ahatize Bibiliya. Iyo iryo jambo rivuze ko Yesu ariyo Mana nkuru, iyo Bibiliya ikigongana. Tito 1:4 ikigongana. We pastor kw'ishuri. Fanya Tito 1:4. Tito 1:4.
Tito 1:4 mu Kirundi.
Tito 1:4 inagongana, mstari unagongana.
Naam.
Soma wapi? Hadi kama tai inagongana.
Tito 4 inasema ndakwandikiye Tito umwana wanje.
Fanya Ehe. Ehe. Idrisa, tulia, tulia, tulia. Isaya 44:6 hapo hapo.
40
Na 4:6 nijenge swali.
44:6.
6 nijenge swali.
Naam, 44:6 inasema
Usigaje iminota 3.
Ikibazo gihari. Fanya haraka.
4:6 uko niko Uhoraho agize, uku niko Uhoraho agize umwami wa Isirayeli ariwe mucunguzi wiwe, Uhoraho nyen'ingabo ati ndi uwa mbere, ati ndi uwa mbere kandi ndi n'uw'iherezo, kandi nta yindi mana, nta yindi mana atari jewe.
Ehe. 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 Tulia. Ehe. Imana ngo nta yindi mana turetse Imana imwe rude.
Rudende.
Ikibazo kiraha, igihe Yesu yasenga, yasenga nde? Uwo yavuze ngo ngiye kwa data ninde? Icyubahiro ciwe ni ikihe cy'uwo muntu yaragiyeko? Ikindi kibazo twavuze yuko Imana yaremye ijuru n'isi ari nde?
Allah.
Bibiliya y'icyavuze ko Imana yaremye ijuru n'isi ari nde?
Ari Allah.
Allah. Namusabye ahaguruke na Bibiliya y'Icyarabu ngiye ngaha nayisize ngaha, atubwire Imana yaremye ijuru n'isi mu Cyarabu atari Allah ninde? Salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Ariko mfashe icuma kugira mvuge, atanguye gukoma induru. Atinya iki? Ibyo yariko aravuga byari biki? Agomba yishugwe, aciye akoma induru. Paseri, ntacyo kumucira umuntu mu majambo. Sinababwiye iyo si indero ndundi. Uwarezwe ntagenda uko. Urumva rero aha nibarindire barabibona. Akari inyuma reka ndakubabarire basi, hamagara umwarimu wawe.
Haleluya! Amen. Twavuze ngo tubana tuzinanye. Nashaka kuvuga iminota 10, mugabo areke kwinjira mu gikorwa c'umwigisha, nico nanse jewe.
Navuze kare nti umwigisha ashake ahamagare aho ashakira hose, mugabo si umuhagarikizi agomba kubikora. Hanyuma rero
Koko mu studio kwa nani, kwa Robert.
Abakozi b'Imana, sibyo? Abakozi b'Imana babiri bavuye i Dar es Salaam, tegerezwa kubatekerera itike yo kubasubizayo, sibyo? Kandi tubagurire n'amazi bagende baranywa. Mbiriza yongere twabiteguye, turaza twaguze amabahasha, murabyumva? Umuntu araza kuzatora ibahasha, hanyuma aze gushyira mu giseke, sibyo? Hanyuma udashikira ibahasha nawe araza gushiramwo n'amaboko mu giseke. Twagira rero tubasabe ngo muze kubikora mubikunze. Abayisilamu bo babikora kugira ngo berekane yuko, ariko twebwe Imana yacu niyo y'ukuri, bo bitwaye amaso. Ikintu twokora ubu, turageze kuririmba, sibyo? Reka umukristo wese ahari hano ku kibuga, mubwire n'abari inyuma, dufate iminota 2. Yesu ashimwe cyane.
Byari bibabaje, byari bibabaje, byari bibabaje, byari bibabaje. Rya joro i Gologota, rya joro i Getsemane, byari bibabaje, byari bibabaje. Kuko wanyiguze, birakwiye ko ngushima, kuko wankunze, birakwiye ko ngukunda, wankuye muri benshi, birakwiye ko nkurata. Ntiwibaze mugezi, ninde yo gupfira, atari uyo mwami, umwami Yesu. Ubu mba ndi hehe, ubu mba ngeze he, iyo ataba uyo mwami, umwami Yesu. Ubu mba narapfuye, ubu mba ndi kuzimu, ariko uyu munsi
Let your holy hand be with your children.
Mwongere umutuzo. Abarimu babanyonyora bari ngaha, abarimu babigisha bari ngaha, kuko abayisilamu turakwiye, turi abarimu bakwiye. Umva rero turasabye ko mwotuza kugira ngo tutibuka. Nibatume bicara, babona ko badashobora kuba bokwicara basubira inyuma.
K'ubuhinga mwabonye ho babarije ati abantu bitavye idini rya Isilamu, mwabonye no hiyo ko bariyo kandi batambaye udukofero. Ni ca kindi nabasinyara, nimwabona hari ababavuyemwo muce mumenya ati ni yasiri. Hey! Haleluya! Bwana asifiwe. Ikindi naco, jewe nkibasha hari igihe nahora nkina umupira kweli. Reka mpe umwigisha wacu aze akora akanyuma nakumugoroba ni mu makubiriza.
Wakristo, haleluya!
Amen.
Jambo la kwanza mimi nashukuru.
Ijambo rya mbere mbanje gushima.
Alikuja mwalimu wa kwanza wa Kiislamu.
Haje umwarimu wa mbere ngabo w'Abayisilamu.
Mada imemshinda.
Ikigwa kiramunanira.
Wamechange mchezaji.
Hanyuma
Aliyekuwa wa kwanza alikuwa ni afadhali.
wabaye uwa mbere Yabaye ari mitende.
Huyu aliyekuja wa pili ndiyo potelea mbali.
Uwaje ari ubwa nyuma Wowe yaje ari uwo kutariya hirya.
Wakristo, haleluya! Yaani huyo ndio hamna kitu kabisa.
Uyo muntu wawe urata kintu kiriyo.
Mada imemshinda, anakimbia kwenye mada ya vitabu na lugha ya vitabu.
Ikigwa cyamunaniye, aca yirukanka mu bitabo Kandi ikigwa cy'ibitabo.
Ukitaka mada hiyo, ya lugha ya vitabu iandae kesho, tuje tukukange.
ushaka icyo kigwa y'ibitabo, n'ejo subira Hanyuma turoke ngaha.
Haleluya! Mnajua lengo lake ni nini huyu?
Ndazi intumbero yiwe.
Ni kutuhamisha kwenye mada ya msingi.
Ashaka adukatishe tuve mu cigwa cy'uno munsi.
Na sisi hami mtu hapa.
Aho twebwe uno munsi Aha nyene hano duhonyorera.
tunakandamiza pale. Wakristo, haleluya! Halafu amekuja huyu mtoto anasema eti yeye ni msomi.
hanyuma yaje ujya mwana Aba ngo nubwo yarize.
Anasema alikuwa ni mtoto wa mchungaji.
Ngo mwana wa pasiteri.
Anasema alikuwa ni Mkristo.
Aravuga ngo yari umukristo.
Wakristo.
Abakristo.
Niseme siri yake nisiseme?
Sema.
Achana naye. Tuseme nini?
Achana naye.
Niache?
Achana naye.
Haleluya. Haya bana, wenyeji. Haleluya.
Amen.
Mimi ni mgeni.
Je, achana umushitsi.
Wenyeji wamenikataza.
Abangaba bamubujije.
Wamesema acha kuvua nguo. Haleluya.
Amen.
Wenyeji wangu wamesema acha kuvua nguo kijana.
Abangaba bavuze ngo Muri mpuzu naguma yambariye. Hanyuma aravuga ngo abantu Bakuye mw'ibarabara.
kwamba sisi tumeokotwa barabarani. Mimi naye niona.
Uko mubona ngaha.
Mimi naye niona.
Uko mubona ngaha.
Niko kwa askofu
Ni umusenyi
wa TAG Tanzania, makamu wa TAG Tanzania nzima.
Omukiiko ya Assemblies of God.
Dr.
TAG Assemblies of God.
Magnus Muhiche.
Umudaktari
Dar es Salaam Mbagala.
Dar es Salaam Tanzania.
Haleluya.
Amen.
Wewe darasa la 7 hujasoma.
Umwaka w'indwi ni wahojeyemwo zana bulletin mu wa gatandatu.
Hapo ulipo hujitambui.
Unagana uzi bulletin mu wa gatandatu shira.
Huna elimu kama mke wako. Yaani msomi ndio sura hiyo.
Turashaka bulletin mu wa gatandatu ngaha.
Haleluya.
Amen.
Wengine ni waganga.
Huyu ni Ngoja.
Hai.
Huyu mtoto mganga wa kienyeji huyu.
Uyu muntu ngira ngo ni nk'umupfumu.
Kajaa majini matupu hapa.
Aje gaje agize abadayimoni gusa.
Huyu msomi huyu.
Wango wize biki?
Msomi wa uchawi tu. Wakristo, haleluya.
Amen.
Alafu alipokuja Sikilize.
amaze kuza ngaha. Umviriza.
Tumewaambia nyinyi hamna Mungu wa kweli.
Twabwiye ko Imana mufite y'ukuri.
Na tumetoa vigezo.
Kandi twatanze ibigereranyo.
Na vigezo vyote hajakataa.
Kandi mu by'ukuri kidogo. Ntiyahakanye ko hara yarwaye amaso, ntiyabihakanye. Ko hara zijya muri gihonomu, ntiyabihakanye. Hanyuma guhamagara baza kwigira idini bumvise iki?
Haleluya. Na vitabu anavyo vile.
Ibitabo hagiye bifite twasomye Nabisome.
Wameogopa kuisoma vile.
Mwakubisoma murabifise.
Wakristo, haleluya.
Amen.
Akasema Allah, Mungu wa kweli, Kiarabu, Tukaambia unaongelea Allah yupi?
Aravuga ngo Allah ngo ni Imana y'ukuri. Mu Cyarabu.
Je, Qur'ani yao inasemaje kuhusu matumizi ya Allah?
Mbega Korani Mbega Korowani ivuga gute ku izina Allah barikoresha gute?
Twende ukurasa 32, soma hapo.
Isobanura iki?
Inasema, Soma 32 hapo kurasa.
Sovuga.
Ni makosa kufasiri Allah kwa Mungu, sababu tamko hili wakati linatumika asiyekuwa Mungu
Kwa ijambo nk'iri riravugwa ku wundi ashobora kuba atari Imana Yaremye, bakoresha izina Allah.
mwenye kuumba.
Haleluya.
Amen.
Msomaji, msomaji, Rudia kwanza hapo.
Soma. Subiramwo.
Rudia kwanza, pa maana sana hapo. We bwana, batagulile taratibu, batagulile.
Umviriza ijambo Allah icyo risobanura.
Subiri, rudia.
Yeye anakuja vipeperushi, anasema Biblia. Ni makosa,
Analeta magazeti hapa au Biblia? Soma.
Kirazira.
Ni makosa kufasiri Allah kwa Mungu.
Kirazira Allah Mungu.
Sababu Hiyo tamko hilo
Ijambo Ijambo
Hilo
wakati linatumika asiye Mungu mwenye kuumba.
kuri atari Imana Yaremye ijuru rirakora.
Haleluya.
Amen.
Swali kwao. Na kama kweli Allah kaumba, ukija hapa utuonyeshe wapi Allah kawahi kuumba hata sisimizi.
Ikibazo iwawe. Nimba Allah yararemye, niba ngaha watwereka Aho Allah yaremye n'ubunyegeri.
Haleluya.
Amen.
Allah, kama una ushahidi baadaye ulete hapa. Haleluya.
Amen.
Je, kwa nini Inakatazwa kutumia Allah kuwa ni Mungu wa kweli?
Kubera iki? Kizira gukoresha izina Allah Ko ari Imana y'ukuri?
Kwa nini?
Kubera iki?
Wana Ibrahimu 12 hapo.
Wana mkurasa wa 12.
Abana ba Aburahamu 12.
Mji mkuu wa wapagani wa Kiarabu ulikuwa ni Maka.
Igisagara gikuru cy'Abarabu hari Maka.
Soma. Hizo ni hujuma tunajua.
Mji wao mkuu wa wapagani wa Kiarabu ulikuwa Maka. Mungu wao alikuwa mkubwa, alikuwa akiitwa Allah.
Mungu mkubwa. Subiri, simamisha muda.
Mungu wa wapagani.
Subiri. Stopisha muda kwanza hapo. Stopisha muda, meki zime.
Yari Allah niyo mana Imana y'abapagani.
Isipokuwa hakuwa na neno katika maisha ya watu, Akasahaulika, Akasahaulika mara nyingi.
Turetse ko nta jambo yari afise mu buzima bw'abantu, nta kintu yari afise. Yari yaribagiranye n'abantu. Aribagirwa mu gihe kirekire.
Wapagani hao wa Kiarabu walimpa washirika, yaani miungu wengine wa kike,
Abapagani nyene b'Icyarabu baca babaha izindi mana zimufasha z'ingore.
Walimfanya Allah, walimfanya Allah kuwa baba wa miungu wa kike,
Baca bafata Allah, baca bafata Allah ngo niwe se w'izo mana z'abagore.
Yaani Lata na Alimanata na Uza.
Nuko rero Lata Manata Na Uza.
Haleluya.
Amen.
Maseni wasema maneno haya.
Murazi ibi
Vitabu wanavyo hivi hapo, mbona wasomi?
Biratanga murabifite ko mudasoma.
Hebu Waislamu waulize vitabu hivi na yale mambo yote yamo, mbona wasomi?
Soma. Byose birimo ngaho, bisome.
Wanaogopa wakisoma Watatoa siri wenyewe.
Kuki mwahagutinya gusoma? Mwahakomera ibanga muri ibyo bitabo.
Wakija hapa
Nibaza ngaha,
nyinyi tumieni akili zenu.
Koresha imitwe yanyu.
Hivi vitabu mbona wasomi hivi?
Ibyo bitabo biruze ko mutabisoma.
Na yote yale yamo, Wanaogopa nini?
Kandi byose birimwo. Mwankiki ngo nikubabwira ukuri.
Haleluya! Ukweli utajulikana. Jambo lingine, Mungu wao si Mungu wa kweli.
Si Imana y'ukuri.
Kwa nini si Mungu wa kweli?
Kwa atari Imana y'ukuri?
Jamani wa Kristo, nikuulizeni, Uchawi ni kazi ya nani?
Reka ndababaze.
Ya Mungu, ya shetani?
Uburozi n'ubwande?
Ni kazi ya nani?
Uburozi n'ubwande?
Mungu anayemwabudu Waislamu ndiye kaleta uchawi duniani.
Imana isengwa n'Abayisilamu Niyo yazanye uburozi ngaha mw'isi.
202 Qur'an.
Soma ngaha.
202 Qur'ani.
Fungua hapo.
Yalikuwa katika ufalme wa Sulemani.
Byakurikiye bimwe byakurikirwa n'abadayimoni.
Na Sulemani hakukufuru.
Uwo Salomo ntiyigeze arogota ku Mana.
Ufafanuzi.
Insobanuro.
Maliza haya.
Maliza.
Wakadai kuwa ulitoka kwa Nabii Sulemani.
Bavuga ngo uburozi bwavuye kuri Salomo.
Na Sulemani hakukufuru,
Salomo ntiyigeze arogota ku Mana, Ariko abadayimoni nibo bacumuye.
bali mashetani ndio waliokufuru. Wakasema kwamba ameteremsha uchawi kwa malaika wawili, Haruti na Maruti,
Baravuga ngo Allah yamanuye uburozi. Kidogo kidogo. Allah yamanuye uburozi aburungikanya abamarayika babiri biwe Mu gisagara cy'i Babuloni.
katika mji wa Babeli. Wala malaika hao hawakufundisha yoyote ila wamwambie, hakika sisi ni mtihani wa kutazama kutii kwenu.
Abo bamarayika ba Allah Ngo tujye twongere mwihangane.
Wakajifunza kwao
Abantu bagenda kwiga kwa bamarayika baroga
mambo ambayo
Kandi nta n'umwe bagize bagira nabi turetse ko byava ku Mana yabo Allah niyo yatuma baroga abantu bagatandukana abagabo n'abagore.
ila kwa izini ya Mwenyezi Mungu Allah Subhanahu wa Ta'ala. Unaona maneno hiyo, ukija soma, ukija usome Allah ndiye mleta uchawi.
Soma wenyewe. Niba wataka usome. Allah niwe wazanye uburozi.
Uchawi kazi ya shetani. Allah atakuwa nani?
Ufafanuzi.
Ufafanuzi. Ufafanuzi.
Si Nabii Suleimani.
Ndio.
Umuhanuzi Salomo.
Mayahudi wanamwitikadi Nabii Suleimani
Abayahudi bamubesha Salomo
kuwa ni mfalme aliyepata ufalme kwa uchawi, si mtume.
yaronse ubwami ku burozi, Intumwa.
Basi
Ariko
na hawa wachawi wa Kiislamu, na hawa wachawi wa Kiislamu humnasibisha Nabii Suleimani na hizo elimu zao za kichawi.
n'abarozi buzuye ng'abasilamu, n'abarozi bari ng'abasilamu Salomo baramubeshera
Haleluya! Jamani,
Bado dakika 12.
Qur'ani imesema Waislamu wote hawa ni wachawi.
Korani iravuze ngo abayisilamu bose bari ngaha mwese muri abarozi.
Wakristo, haleluya!
Amen.
Msomaji,
Soma
47:19,
ngoja tuwafundishe Mungu wa kweli.
6:41.
Soma.
47:19. Jua ya kwamba hapana abuduye kwa haki ila Mwenyezi Mungu.
Naam.
Naomba magufira kwa dhambi zako Muhammad,
Dhambi zako Muhammad,
Muhammad
na dhambi za Waislamu wanawake, dhambi za Waislamu wanaume,
nusaba bose n'abagabo bose
wale wote
na Mola wenu anajua mahali penu pa kwenda.
Imana yanyu
Ni wapi pa kwenda? Waislamu wanakwenda wapi? 19:71 Qur'an.
Mbega bariko baraja hehe?
Wala hakuna yoyote,
Wala hakuna yeyote katika ninyi
Nta n'umwe muri mwebwe muri ngaha
nyinyi Waislamu nyinyi,
ila
yote
wenye kuifikia hiyo jehanamu.
Mwese muzagwa muri Gehinomu.
Wakristo, haleluya!
Amen. Endelea.
Taratibu, hao wote jehanamu ya moto.
Jehanamu wote.
Halafu tumesema Allah kaandikwa kafiri.
Allah twabonye ko nawe handitsemo kafiri kandi wabihakanye.
Hai, hujakataa. Tulia.
Tekere.
Wakristo, niwafundishe Yesu ndiye Mungu.
Reka tubigishe ingene Yesu ari Imana.
Tatizo la Waislamu wanaangalia lile umbo la mwili aliyolivaa Yesu.
Ingorane y'abayisilamu baraba Yesu yambaye umubiri yari yambaye, iyo niyo ngorane bafise.
Hiyo ndiyo shida. Msomaji,
Amusomyi
Na Filipi, yani vitabu kule vinapigwa baridi tu.
Filipi 2:5. Vitabu vimekaa hapa, hayasomwi, yamekaa mapambo.
Ibitabo biruzuye nta na kimwe gisomamwo kandi byose bimwagiye ibyo dufite gusa.
Mnaogopa nini kusoma?
Kuki mwagusoma byo twasomye kandi ngaho bihari?
Soma.
Soma.
Tunasoma katika jina la Yesu.
Ubarikiwe.
Barikiwe.
Iweni na nia hiyo hiyo ndani ya yenu ambayo ilikuwamo pia ndani ya Kristo Yesu,
Uwo muri mubiri wari uri muri Kristo Yesu,
ambaye yeye mwanzo alikuwa yu namna ya Mungu,
ariko ubwa mbere yavuze akameremere k'Imana,
naye hakuona kule kushikamana kuwa ni sawa na Mungu kuwa ni kitu cha kushikamana nacho, bali alijifanya kuwa hana utukufu,
kugira Imana yabigumanye ngo abone ko aribyo kwiringira gusa, ariko yagiye yigira ko ata butagatifu afise,
akatwaa namna ya mtumwa,
akayigira nk'umuntu muto,
akawa ana mfano kama mwanadamu.
acagira ishusho nk'iy'umwana w'umuntu.
Tena alipoonekana ana umbo kama mwanadamu,
Aca aboneka nk'iki nk'umwana w'umuntu, Aca baramutinya.
akawa mtii. Naam,
Hanyuma rero
Tulia, subiri. Alipochukua lile umbo akawa mtii. Sasa hiyo umbo sasa la mwili ndipo anamwangalia, lakini tuone hilo umbo linamfanya asiwe Mungu.
iyo y'umubiri
Ufafanuzi wake.
inasema ufafanuzi, kitu cha kushikamana nacho
Ubusobanuro icyo kintu cyo kugumbirako si ukuvuga ko Kristo
si kwamba Kristo kwa kutoa ubinadamu
kuja kwinjira umwana w'umuntu yatakaje kuba Imana,
aliupoteza umungu wake, aliupoteza umungu wake, bali aliuficha umungu wake katika utu, hata wengi
yatakaje kuba Imana, ariko ubumana bwiwe yarabuhishije, abuhenyegeza mu muntu, kandi benshi
Hawa hawa
hawakumtia maanani kama Mungu.
ntibigeze bamutinya nk'Imana.
maneno. Wakristo, haleluya. Msomaji, Mathayo 12:32.
Mathayo 12:30
Ufafanuzi wake.
Ubusobanuro bwabo aravuga
linasema mtu aweza kusamehewa
umuntu ashobora guharigwa ibyaha byiwe
kufuru lake juu ya Yesu Kristo kwa sababu
kuri Yesu Kristo kubera ko
huenda hakuweza kutambua wazi ya kuwa Yesu ni Mungu.
yaje gutanga Yesu ari umumana.
Kwa nini?
Kwa vile Yesu aonyesha hali zake nyonge
Yesu
Bado
Sita.
Sita.
Qurani imetaja amri za Mungu. Sikilizeni. Imetaja sifa za Mungu.
Korani yavuze ibiranga Imana.
Hizo sifa tuangalie zinamwangukia nani?
Mbega ivyo bimenyetso Imana bija kuri nde?
Msomaji, Nisomee Qurani 3:2.
3:2.
Msomaji, fungulia Ibrania 13:8 msomaji.
Abaheburayo 13.
Nifungulie Qurani, sikilizeni, Qurani imetaja sifa za Mungu. Imetaja sifa.
Korani yavuze ibimenyetso biranga
3:2.
Hizo sifa zinamwangukia nani?
Ivyo bimenyetso nyene Mbega ivyo bimenyetso
Qurani 3:2.
Korani 3:2.
13:2.
Sura ya 3 mstari wa 2 Qurani.
Aha, sura Imrani sura
Na wewe nifungulie Ibrania 13 na
3:2 sura ya familia ya mzee Imrani.
Bakia mbili niambie.
Yaani miruzi yote.
Changamka.
3:2 inasema Imrani.
Inasema nini?
3
Yeye inasema yeye ye Mwenyezi Mungu ni wa milele.
We iyo Mana N'uw'ibihe bidashira.
Ni Je, huyu Mungu ambaye ni wa milele ambaye Qurani inamuelekeza ni nani?
Mbega iyo Mana y'ibihe bidashira Korani kiravuga Ninde?
Ibrania 13
Abaheburayo 13:8.
Waebrania 13 8.
8. Msomaji, fungua Qurani 57:1.
Inasema Yesu Kristo.
Yesu Yesu Kristo ni wa wundi ino munsi n'ejo munsi
Yesu Kristo. Ni yeye yule jana na leo na milele. 39:29 Qur'an.
Au tubadilishe 24:35.
39 ndio nzuri.
Haya, soma hiyo.
39
Msomaji Mose 8:12 Yohana.
39:29 Qur'an.
Qur'ani imetaja sifa za Mungu. Hizo sifa zinamwangukia Yesu.
Mwenyezi
Korani ivuga Imana biri kuri Yesu.
Mwenyezi Mungu
Sikiza.
Mwenyezi Mungu anakupigieni mfano wa mtu mwenye mabwana washirika wanaogombana
Imana araguha akarorero k'umuntu afise abandi biwe babiri n'uwundi muntu
na mtu mwingine aliyehusika na bwana mmoja tu Je.
afise Imana uwundi shebuja umwe.
Je, wako sawa katika hali zao?
Mbega Abantu barangana mu buzima bwabo?
Alhamdulillah.
Ati ndashimiye Imana.
Nashukuru Allah.
Ndashimiye Allah.
Alhamdulillah.
Alhamdulillah.
Basi
Basi rero
Allah anasema, subiri, subiri.
bwana mmoja.
Huyo Allah anasema, anawaambia Waislamu, shughulika na bwana wako mmoja.
wala ariko aravuga abwira Abayisilamu ngo nimuyitwararike n'Imana yawe imwe.
Huyo bwana wako mmoja ndiye Mwenyezi Mungu.
Imana yawe imwe Niyo Mana.
Je, huyo bwana ambaye ni Mungu ni nani?
Mbega iyo Mana ivugwa ngo ni Imana
Yohana 13:13.
Yohana 13:13.
Nyinyi mwaniita,
Ninyi mwaniita mwalimu na Bwana,
Mwe munyita umwigisha n'umwami.
Mwanena vema,
Kubera ko kubera ko
maana ndivyo nilivyo.
Haleluya!
Amen.
Yesu ni Mungu nyie,
Yesu ni Imana.
Na ana uwezo wa kudhihirisha hapa tukemea mapepo kwamba nyinyi mapepo kwa jina la Yesu, mapepo yote majini yachomoke, yarudi mpaka mahala pao.
Kandi katika jina la Katika jina la Haleluya.
Tuna uwezo kukemea majini na mapepo yakatoka majini 35.
24:35.
Qur'ani imetaja sifa za Mungu.
Mwenyezi Mungu ni
Korani iravuze ibiranga Imana.
Qur'ani imetaja sifa za Mungu.
Korani iravuze ibimenyetso by'Imana.
Inaelekeza, inasema, ukiona mwenye sifa hizi, huyo ndio Mungu mwenyewe.
Iravuze ngo no n'umuntu azi ibimenyetso, Nizo ari Imana.
24, 34, 35.
24:34, 35. Mwenyezi Mungu ni nuru ya mbingu na ardhi.
Imana Ngo ni umuco w'isi n'ijuru.
Je, huyu Mungu ambaye ni nuru ya mbingu na ardhi
Uyo iyo Mana ari wo muco w'isi n'ijuru Ninde?
ni nani? Yohana 8:12.
8:14.
Yohana 8:12. Yesu akawaambia, Yesu akawaambia, Yesu akasema, mimi ndimi nuru ya ulimwengu, yeyote anifuataye hatakwenda.
Yesu Yesu Aravuga.
Yesu ni ya Mungu.
Yesu ni Imana.
Msomaji, 53:1 ni wasiri wa dhahiri, msomaji.
Yeye ndiye Mwenyezi Mungu.
Kwa niyo Mana.
53 57:3.
Soma.
Yeye ndiye aliyeziumba mbingu na nchi. Yeye ndiye wa mwanzo na wa mwisho. Yeye ndiye wa dhahiri na wa siri.
Tulia.
Ibanga.
Qur'an nasema Mwenyezi Mungu ni wa mwanzo na ni wa mwisho.
Qur'an ivuze Imana ni wa mwanya Akaba n'uwiherezo.
Sifa nyingine ya Mungu, ana sifa ya kuonekana na ana sifa ya kutokuonekana.
Ibindi biranga Imana, araboneka kandi afite Kutaboneka.
Huyo Mungu ni nani?
Imana ninde?
Msomaji, Ufunuo 1:17-18.
Ibyahishuriwe 1:17.
18.
Huyo Mungu ni nani?
Nami nilipomuona, nilipomuona, nalianguka miguuni pake.
Huyo Yesu, Yohana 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 alipomuona Yesu,
Yohana abonye Yesu,
Nalianguka miguuni pake.
akajya
Yule Yesu
Ndugu yangu akisema, usiogope Yohana, mimi Yesu ni wa kwanza na wa mwisho.
Aravuga ngo Yohana,
Sikilizeni Wakristo.
Bumviza Abakristo.
Shida ya Waislamu, mnaangalia mwili aliovaa Yesu, mnasema aliomba, alipiga magoti, alimwomba Mungu gani?
Ingorane y'Abayisilamu, mwe muraba igihe uko Yesu umuntu yari yambaye, muravuga ngo yarasenze, yarapfukamye, yasenze Imana.
Tutawaambia baadaye. Njooni kwa Yesu, mwacheni Allah, ana macho anaona.
Kwa Yesu, Ama Yesu azabugingo budashira.
Wakristo, haleluya!
Amen. Haleluya. Abakristo ndabona muryohewe cyane. Bwana asifiwe.
Waislamu takbir, Waislamu takbir! Ubu rero tugeze muri wa mwanya ubakomereye, umwanya w'ibibazo n'inyishu. Bagomba batangure kurya indimi. Hari ikintu cyantangaje ku mupasiteri avuye ngaho, yasomye muri Korani ko Imana ari umuco w'ijuru n'isi, akajya gushushanya na Bibiliya ivuga ko Yesu ari umuco w'isi. Aha rero niho rero tugomba turabe ko ari abarimu cyangwa atari abarimu. Naam.
Ibindi bihe ntibikeneye kubandanya. Turagomba ngo umukristo.
Aya, nataka kwanza Waislamu wanihakikishie kama wako hai na wako salama. Kunja kohoa kidogo. Kabisa kabisa, yaani watu mpaka
Haleluya wa Kristo, haleluya.
Kwa hiyo tunachiana dakika au tunasema ovyo? Maana.